Kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, kuna mengi ambayo tunatakiwa kuyazungumza, hasa namna sahihi ya kusherehekea sikukuu hizi. Sio unaacha watoto wanaenda tu kutembea wenyewe, usalama wao bila kuujali na vitu vingine. Sasa hapa studio tunaye mshauri wa masuala ya kijamii, lakini pia ni msaikolojia Jesusa Charles Mallewo kwa ajili ya kuzungumza naye kwa kina kuhusu suala hili. Karibu sana Jesusa.
Asante sana.
Kwanza kabisa tukutakie heri ya sikukuu ya Noeli na karibu sana ndani ya Alasiri.
Nashukuru sana. Asante sana.
Na Jesusa huyu katokea kwa Jesus?
Hapana, hapana.
Hapana.
Hii ina maana nyingine kaka.
Sawa sawa, ina maana nyingine hii.
Ina maana nyingine.
Sawa sawa, karibu sana msaikolojia.
Yeah.
Asante sana.
Naam.
Labda kwa ujumla unaweza kutuambia kuna umuhimu gani wa kujumuika kwa pamoja kupata ibada ya asubuhi ile katika kusherehekea sikukuu ya Noeli?
Asante sana. Ukiangalia sikukuu zote au sikukuu zile ambazo ni muhimu kama ya kesho, unakuta kwamba ukifuatilia kwa undani sana utagundua kwamba kwa nini watu wanasherekea ili kuweza kujisikia vizuri, lakini kupunguza maumivu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo unavyowaona watu wanafanya maandalizi ya kesho, unaweza kukuta mtu ananunua nguo nzuri, kwa lengo linakuja pale pale kwamba ili aweze kujisikia vizuri. Akivaa nguo nzuri kesho siku ya sikukuu anajisikia vizuri.
Sawa sawa.
Na wengine unakuta wananunua vyakula kwamba lengo unakuta ni vile vile kujisikia vizuri, kwamba akipika chakula kizuri siku hiyo basi inakuwa ni vizuri. Na hiyo inapeleka moja kwa moja taarifa kwenye ubongo kwamba ili mtu aweze kujisikia vizuri ni lazima afanye kitu kizuri au atumie kitu vizuri au ale chakula kizuri. Kwa hiyo hata kwenye ubongo pia kuna vipashio ambavyo vinatolewa ambavyo tunaviita dopamine au serotonin. Kwa hiyo vile vinavyotolewa vinamfanya yule mtu aweze kujisikia vizuri kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana kwa nini tunasherehekea hizi sikukuu, lakini ukiacha na hivyo ina maana ni watu kuunganika, kwa sababu unakuta watu walikuwa wametawanyika mwaka mzima, lakini sasa wanakutana kuweza kuleta ule muunganiko, tunasema ile connection.
Okay.
Wanasherehekea ili kuleta ile connection ambayo pia inapeleka moja kwa moja taarifa kwenye ubongo, na ubongo unapokea ile taarifa, na mwisho wa siku tunasema huyu mtu anapata taarifa, anapata afya, afya ya kiakili, anapata ustawi wa kiakili kutokana na ile kuconnect na wale watu.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo kwenye kujisikia vizuri huku ndio kule kutakapozalisha furaha, na kitendo cha kufurahika pamoja na ndugu jamaa na marafiki ndipo ambapo kutakapozidisha kufurahika zaidi.
Furaha, kufurahika.
Okay, endapo sasa kwenye mjumuiko huu na kama ulivyoeleza kula chakula kizuri, mimi siku hiyo sikujaliwa chakula kizuri hicho, lakini nina furaha nikapika ugali wangu kwa mrenda, kwa matembele, itakuwa si sawa?
Kwa sababu lengo ni furaha, na furaha ya mtu ni ile anavyojisikia, ni ile hali ya ndani.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba mtu akila pilau basi atajisikia vizuri, lakini ni ile tu kwamba tumejiwekea utaratibu ili sikukuu unabadilisha chakula, lakini chakula chochote ukila ni wewe tu umejiandaje kisaikolojia kujisikia vizuri.
Okay.
Unaweza ukala chakula cha kawaida kabisa ukajisikia vizuri.
Basi mi niseme tu kwa mtozi wangu Mfalila, kesho pamoja na yote atakayofanya, kuwe na kaji ugali kidogo, alafu mlenda mwingi, mboga za majani nini, nitakuwa nimefurahi.
Kaka sikiza.
Mimi nitakuwa nimefurahi.
Hiyo kula kwako.
Hiyo ni ile kwangu,
Sisi tulioalikwa tutakula ambacho kipo kule. Hiyo kula.
au sio? Haya bwana, nimekubali.
Hiyo kula kwako.
Ndio.
Jesusa, hiyo ni sehemu ya kusherekea sikukuu. Lakini pia kuna mambo mengi hasa ya watoto. Furaha nzuri zaidi kwa watoto kwa hizi sikukuu ni ipi?
Ukitaka kufuatilia pia utagundua kwamba watoto hawahitaji vitu vikubwa sana. Watoto wanahitaji vitu vidogo vidogo, kwa sababu furaha sio kitu ambacho mtu lazima umfanyie kitu kikubwa. Ukimpa mtoto vitu vidogo vidogo anafurahi, na kwenye ubongo pia kuna message pia inapokelewa kwamba ninajaliwa, ninakubalika, kumbe mimi niko katika sehemu ambayo watu wanaweza kunithamini.
Okay.
Kwa hiyo vyote tunavyovifanya sio lazima sana viwe vikubwa. Unaweza kukuta wazazi wana msongo wa mawazo kwa sababu anawaza nitampa kitu gani ambacho mtoto atakuja kukikubali, lakini unaweza kugundua kwamba vitu vidogo vidogo sana ndivyo ambavyo vinaleta furaha kwa watoto.
Sasa ni mambo gani ya kuzingatia hasa katika kusherekea na kuendeleza amani na usalama ndani ya familia zetu?
Kitu cha kwanza, kwa sababu sherehe hizi huwa zinakuja na misongo ya mawazo. Kwa mfano mwingine saizi anawaza kwamba nyama zimepanda bei, kwa hiyo nitawezeje kununua hiyo nyama. Mwingine anawaza michele, mwingine anawaza nguo, na unakuta kipindi cha sikukuu unakuta vitu kidogo vinakuwa bei imepanda. Sasa kikubwa ambacho sisi huwa tunawasihi ni mtu utumie kile ambacho kinaendana na uwezo wako, kwa sababu hizi sikukuu zinakuwa za muda tu. Kwa hiyo usije ukatumia kilichopo nje ya bajeti yako alafu mwisho wa siku ukabaki na msongo wa mawazo.
Zinapita.
Kwa sababu lengo la sikukuu ni kuweza kupunguza hata msongo wa mawazo.
Ndio.
Unapokuwa unasherehekea, ina maana msongo wa mawazo unapungua. Sasa unaweza ukakuta kwamba badala ya kupunguza msongo wa mawazo mtu umetumia, lakini mtu pia umeenda katika maeneo ambayo sio salama. Mwisho wa siku badala ya kusherekea inageuka kuwa maumivu. Sasa tunarudi pale pale kwamba lengo la sherehe ni kuleta kujisikia vizuri na maumivu. Sasa kuna wengine ambao watapata maumivu kipindi hiki cha sherehe, lakini kuna wengine pia watapata kujisikia vizuri, watapata ile raha, ile furaha.
Ndio.
Kwa sasa tunaenda pande zote mbili kwamba sherehe muda mwingine inaleta maumivu, lakini sherehe pia inaleta watu kujisikia vizuri.
Hapo hapo pia kuna furaha ikizidi, kuna matendo ambayo mtu anaweza akayafanya yakaleta athari. Mtu anaweza akala zaidi, yani akala kupitiliza, lakini pia anaweza akanywa kupitiliza na ikamletea athari. Kwa hivyo ni matendo gani ambayo watu wanatakiwa kujiepusha nayo hasa kwa msimu huu wa sikukuu?
Tunasema kwamba hatuna namna ya moja kwa moja ya mtu kusherekea, lakini kuna zile tabia ambazo zinaweza zikakupelekea katika uhatarishi wa kuingia katika hatari. Kwa mfano, mtu ambaye atatumia pombe sana kesho, ina maana moja kwa moja huyo anaweza akawa sherehe yake inaweza ikamwendea vibaya. Au mtu pia akila sana sherehe yake inaweza ikamwendea vibaya. Unaweza ukakuta kwamba katika hizi sikukuu tunajipanga kufanya mambo ambayo yatakuwa ni kama ni mapya au ni makubwa sana, lakini mwisho wa siku kila kitu ambacho kinakuwa kinazidi, ina maana huwa kinakuwa ni hatari au ni sumu, kwa sababu lazima kila kitu utumie kwa kiasi.
Ni hatari.
Kwa kama ni pombe pia ulikuwa unakunywa, kuna wengine ambao walikuwa hawanywi, kesho watatesti pombe. Ina maana yote tu wanatafuta ili wajisikie vizuri, kwa sababu ndio lengo la sherehe. Kwa hiyo katika kujisikia vizuri huko unaweza kukuta wengine wakapata ajali, lakini wengine wakagombana hiyo hiyo siku. Kwa hiyo wakarudi kwenye upande wa maumivu badala ya upande wa kujisikia vizuri.
Okay.
Yes.
Sasa kuna yale ambayo tunatakiwa kujiepusha nayo pia kwa upande wa watoto. Wakati mwingine tunaacha watoto wanatoka wenyewe kwenda huko beach, kuzunguka katika maeneo ya kucheza, maeneo ya burudani. Ni kwa namna gani pia tunatakiwa kuwalinda watoto?
Kwa watoto ni muhimu kuhakikisha kwamba tunakaa nao karibu, kwa sababu usalama wa watoto, ina maana kama tutashindwa kukaa nao karibu, ni vema tu ukawaacha nyumbani, kwa sababu sio lazima sana kutoka nje ndo ujisikie vizuri. Unaweza ukakaa nao ndani, kwa sababu ukijiona kabisa huwezi kuwasimamia watoto na watoto wanahitaji usalama wetu wa karibu sana, ina maana moja kwa moja unaweza tu ukabaki nao ndani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho huwa tunashauri kwamba kaa na watoto wako ndani, lakini ukitoka nao hakikisha kwamba unakaa nao kwa ukaribu ili uweze kuwafuatilia na kugundua kwamba nini kinaendelea, kwa sababu vitendo vingi ambavyo vinaweza vikawa sio vya kawaida navyo vinaweza vikawa vinaendelea. Kwa hiyo ili watoto wawe salama, ni lazima mzazi awaweke katika protection, awaweke katika ulinzi ambao utawafanya wao wawe salama.
Sawa, ni sikukuu ambayo inajumuisha wanafamilia, kwa maana wanafamilia wanakutana pamoja. Ni yapi ya msingi katika kudumisha familia zetu kupitia mkutano wetu huu wa pamoja, lakini ukizingatiwa furaha na kuidumisha furaha yenyewe kwa mwaka mzima tena?
Kikubwa sasa tuna kitu ambacho tunasema maendeleo ya sayansi na teknolojia. Tunapohimiza watu kukutana, ni hitaji kama ambavyo tunahitaji kula chakula. Yaani kukutana na kuingiliana na kuzungumza ni hitaji ambalo ni muhimu sana katika ubongo wetu. Na kitu ambacho tunapokutana tunategemea kwamba wale wanaokuwa wanakutana basi wazungumze. Sasa unaweza kukuta kwamba siku hizi tunakutana lakini kila mtu yuko busy na simu au kila mtu yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo sasa Unakuta hakuna maana tena ya kusherekea au hakuna maana tena ya mjumuiko. Kwa hiyo ni vema sasa tunavyokutana tuweze kuzungumza, tuweze kusikilizana, na penginepo tunaweza tukawa katika nafasi nzuri zaidi ya kujenga ule ustawi wa kiafya, hususan afya ya akili, kuliko huyu mtu mwingine yuko busy, mtoto naye anacheza game. Lakini unapokuwa unazungumza, unamwambia unajisikiaje, anakuambia najisikia vizuri, vipi ungependa tufanye nini leo hii sikukuu au twende wapi? Kwa mwisho wa siku unapata maoni kutoka kwenye vile, au let's say tunaenda kipindi cha kufunga mwaka mpya. Kwa hiyo unamsikiliza mtu amepitia changamoto gani, lakini pia nini afanye ili kuweza kuepukana na zile changamoto. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuvizungumza ambavyo tunapaswa kuvizungumza katika mjumuiko, lakini unakuta mwisho wa siku hatuvizungumzi kwa sababu kuna kikwazo cha hizi mambo ya simu.
Okay. Kwa kuongeza tu hapo, uendelee kukazia na kutia neno kwamba mjumuiko huu wa kifamilia kwa kipindi hiki cha sikukuu ni wakati wa kutafakari njia za kujiendeleza kimaisha kama familia.
Ya, na kubaliana na wewe kwa sababu hizi sikukuu unakuta sikukuu ya kesho kuna sababu kwa nini tunasherehekea sikukuu ya kesho. Lakini mwaka mpya pia kuna sababu kwa nini tunasherehekea mwaka mpya. Sasa ukiangalia sikukuu inayofuata ya mwaka mpya baada ya kesho, ina maana ni sikukuu ambayo inakupa ukumbusho, lakini inakupa nafasi, kwa sababu mwanadamu unaishi, unapokuwa unaishi unapewa nafasi ya muda.
Ndio.
Sasa kuweza kujirekebisha, kuakisia kwamba kule ulikotoka, je, unakoenda ni sahihi? Kwa mfano kuna mwandishi aliandika kitabu chake cha My Purpose, Dr. Munroe, ameeleza kwamba mwanadamu yupo duniani kwa ajili ya kujibu maswali matano. Sasa katika kipindi cha mwaka mpya, ina maana unaweza kuanza kuangalia, je, hayo maswali unayajibu au uyajibu? Na kama usipokuwa unayajibu, ina maana moja kwa moja utakuwa katika matatizo. Na kwa kuyataja tu haraka haraka maswali ambayo ameandika kwenye kitabu chake ya kujiuliza ni kwamba ujiulize wewe ni nani. Nikisema wewe ni nani, ina maana kwamba mwisho wa siku ukishajiuliza wewe ni nani na ukipata majibu, pia swali linalofuata ujiulize kwa nini uko duniani. Lakini swali la tatu ujiulize kwamba unaweza kufanya nini. Lakini na swali la nne ujiulize uwezo wako wewe sasa, na mwisho wa siku ujiulize kwamba unaelekea wapi. Kwa hiyo kuna maswali ambayo ukishindwa kujiuliza, tunapewa nafasi ya kuwa katika kusherehekea huo mwaka mpya ili kuweza kujiuliza yale maswali, na mwisho wa siku ukishindwa kujiuliza, ina maana kwamba uta feel disappointed, utakuwa na msongo wa mawazo, utakuwa na matatizo mengi sana ambayo yatakuwa yanakukabili, na mwisho wa siku utashindwa kuyajibu yale maswali, na unaweza ukapoteza hata ile maana ya kuwepo kuishi duniani.
Sawa sawa. Tumesherekea sikukuu ya Noeli hapo kesho, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vitatufanya tusherekee vizuri pia ni kupeana zawadi. Ni sehemu ya kusherekea sikukuu hii. Na ni kwa namna gani sasa? Kwa sababu sisi huku Tanzania, Afrika, utamaduni wa kupeana zawadi kama haupo hivi. Kuna umuhimu gani sasa wa kupeana zawadi hasa katika sikukuu ya Noeli kesho?
Asante. Kuna sababu kwa nini tunapeana zawadi. Sababu ya kwanza mimi naweza kusema kwamba ili kumuonesha mtu unamthamini ina maana moja kwa moja utampa zawadi.
Kabisa.
Zawadi.
Lakini pia sababu ya pili ina maana kwamba kuna watu wamefanya vitu vingi sana, tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo tunatoa zawadi ili kuwapongeza kuna yale ambayo wameyafanya, lakini pia tunawafanya wale watu wajisikie kwamba wanajaliwa, kwamba sijasahaulika, kwamba kuna mtu fulani ananifikiria kwenye akili yake. Kwa hiyo ukiacha sababu hizo, ina maana mtu anaona kwamba kumbe na mimi ni sehemu ya kundi fulani kwa kupewa zawadi, kwamba tuseme kwamba nyinyi Azam tunaweza tukakupa wewe zawadi kwa sababu unaweza ukapewa zawadi ukajihisi na wewe sasa kumbe wewe ni familia ya Azam. Sasa kwa kuwa familia ya Azam, ina maana watu wametambua uwepo wako na wamegundua kwamba wewe ni una mchango katika Azam, na ndio maana wamekupa zawadi. Kwa hiyo ukiacha hivyo, ina maana kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinaweza zikawa zinamaanisha kwamba kwa nini tunatoa sababu.
Sasa.
Sawa, na katika hilo watu wamepewa zawadi.
Yes.
Sawa sawa. Sasa mimi nikipewa zawadi siwezi kuvumilia nikalala na hiyo zawadi bila kuifungua.
Naam.
Lakini utaratibu wa sikukuu hii, zawadi unapewa Disemba 25 na zawadi unaifungua Disemba 26.
Na sita. Kumbe ndo ilivyo eh?
Ehe, ndio maana kule ni Boxing Day sasa, ndo tunafungua sasa maboksi ya zawadi.
Okay.
Kuna umuhimu wa kulala na zawadi kweli bila kuzifungua? Hivi saikolojia zetu tunashindwa kulala na soda moja kwenye friji, tutaweza kulala na zawadi bila kuzifungua?
Sasa hiyo inategemeana na self control ya mtu, yani ni uwezo wako wewe wa kujizuia ili kuweza kufikia ile zawadi. Sasa kama uwezo wako ni mdogo, ina maana unaweza ukakuta kwamba kila ukijaribu kusubiri utashindwa na utapata frustration, utapata
Naam. Kabisa.
utachanganyikiwa na mwisho wa siku utaona ili usiendelee kuchanganyikiwa ni bora ukafungua hiyo zawadi.
Hiyo zawadi,
Lakini kuna wachache sana ambao wanaweza wakasubiri mpaka tarehe 26, lakini wengi ile self control hatuna.
Ndio.
Yaani mtu utajiuliza kwamba mimi na raha gani pasipo kuiona hiyo
Hiyo
hiyo zawadi
zawadi.
zawadi.
Kwa hiyo lazima tu utafungua.
hiyo hiyo kesho.
Yes, lazima utafungua.
Kwa hiyo tumeshakubaliana zawadi tutafungua hiyo hiyo kesho. Alhamis tutaziposti tu, tutapiga picha kabisa.
Utapiga picha. Utapiga picha na kupost. Okay.
Ila wewe na leo tunakuposti leo. Sasa kwa kumalizia, ni mambo gani ambayo unashauri kijamii ambayo ni muhimu kuyazingatia katika msimu huu wa sikukuu?
Nitarudia nilivyosema awali kwamba tufanye vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu, lakini tusitumie sana, kwa sababu muda mwingine sikukuu ni kesho tu. Kwa kuna siku nyingine ambazo zinakuwa zinaendelea. Kwa hiyo usije ukajikuta kwamba unatumia zaidi alafu baada ya sikukuu ukaanza kuishi maisha ambayo ni ya msongo wa mawazo. Lakini pia ifahamike tu kwamba furaha au kujisikia vizuri sio lazima ule sana au sio lazima unywe sana. Kuna vitu ambavyo nimevitaja vinaweza vikakupa furaha ambayo inakuwa ni furaha ya kudumu.
Okay.
Kabisa.
Kwa mfano, unapokutana na familia ukazungumza nao, unapata furaha ile ya kudumu. Lakini unapotumia pombe, ina maana kwanza huwezi kujisikia vizuri. Yaani utajisikia vizuri kwa muda mfupi tu, kwa sababu vitu vingine vinavyokuwa vinaendelea tunasema vinaziba ule uwezo wako wa kufikiria. Kwa mfano, mtu ambaye amekunywa pombe hawezi kufanya maamuzi ambayo ni
Kabisa.
Ni sahihi.
sahihi, lakini kwa sababu ubongo haufanyi kazi katika usahihi wake, yeye anaweza akaona ile ndo furaha. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba furaha haipatikani kwenye vitu. Furaha inapatikana ndani yako wewe mwenyewe. Unaweza tu kuamua kwamba bwana, mimi leo nitafanya hiki, nitafanya kile, na siwezi mimi kusema hapa kwamba ukifanya hiki utakuwa na furaha, lakini fanya chochote kile ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wako, lakini hakikisha kwamba kile unachofanya akikuletei msongo wa mawazo, kinakuletea ustawi, kwa sababu hizi sherehe zipo kwa ajili ya kutuletea ustawi na sio kutufanya tuwe na msongo wa mawazo.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Umegusia hapo swala la matumizi mazuri ya fedha, na wakati mwingine tunaiona January kuwa ni ngumu sana kwa sababu ya kutumia zaidi huku kwenye hizi sikukuu, na usahau tu kuwa sio sikukuu, tuko kwenye mwezi wa vacation, eh?
Ndio. Ndio.
Tuna enjoy sana.
Mitoko.
Kuna video moja nilipata kuiona mtu akiwa anaenda vacation, pengine ana milioni 10, alafu akirudi ana 100,000.
Bwana we. Hiyo vacation.
Kwa hiyo unashauri nini hapo katika matumizi sahihi ya fedha ili kuto kuiona 2025 mwaka utaanza kwa ugumu?
Kitu cha kwanza, kuna msemo ambao huwa wanasema kwamba kupanga ni kuchagua, na usipopanga pia umechagua. Kwa hiyo unaweza kuamua kwamba nini ufanye, kwamba let's say unatumia zaidi ya kile ambacho unakipata, ina maana moja kwa moja wewe Januari utakuwa na msongo wa mawazo. Yaani hiyo haikwepeki, yaani ni predictable. Tunaweza tukatabiri kwamba kama mtu unavuna shilingi 2,000 kwa siku na ulikuwa umefanya saving, umetunza pesa zako, alafu ukatumia zaidi ya kile kiwango ambacho ulichoweka saving, na mwisho wa siku kuna ada, kuna matumizi mbalimbali ambayo yanakuja ambayo sisi yanatuhitaji tuweze nani hayo matumizi.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema kwamba ukifika mahali jiulize kwamba je, kesho itakuwaje? Kwa sababu ni maswali ya msingi sana, lakini kuna vitu vingine unaweza ukaamua kuacha, sio vya lazima. Angalia vitu gani ambavyo ni vya lazima, angalia vitu gani ambavyo sio vya lazima kwa wakati huu.
Sio vya lazima.
Kwa hiyo Unaweza ukaona kwamba mtu kwenda Zanzibar sio kitu cha lazima lakini kwa sababu umetaka kuwaonesha watu na uonekane kwamba wewe ni mtu kati ya watu, yes, ukaamua kwenda Zanzibar, lakini mwisho wa siku ina maana moja kwa moja ni wewe mwenyewe sasa umejiangamiza kwa kwenda Zanzibar kufurahi kuwaonesha watu, lakini mwisho wa
Kabisa, kwamba unaoga na kobe.
Kuoga na kobe.
siku utaanza kuja kupambana peke yako.
Ukirudi huku huna ada.
Yes, kwa hiyo ni lazima tuangalie vile vitu ambavyo ni vya lazima na visivyo vya lazima, na mwisho wa siku sio lazima tuwaoneshe watu kwamba tuna, kwa sababu huwezi kuwalizisha watu, na mwisho wa siku huwa tunapambana sana kuwalizisha watu, bwana, mimi nimeenda mahali fulani, nimefanya hiki, nimefanya kile, lakini ndani yetu tunakuwa tunaugulia, tunaumia.
Kabisa.
Lakini mwisho wa siku tusipoweza kujitambua, kikubwa ni kujitambua na kuweza kutambua kwamba kipi cha lazima na kipi sio cha lazima. Kwa hiyo
Okay.
Sawa sawa.
tutakuwa salama
Sawa sawa.
Kuna mtu mmoja hapa anasema kanichekesha sana huyo na akili. Anasema muhimu sana kuangalia mfuko wako. Kuna mtu anatumia mfuko ambao uko yaani uko anatumia mfuko wa mwenzake, lakini anachokitumia si katika kile ambacho yeye yuko nacho.
kwa mwenzake anakivuna. Yes,
Okay.
Hii ni hatari sana.
Sana.
Natumia fedha ambazo ziko kwa Mponda ni hatari.
Kwa Mponda.
Tunakushukuru sana Jesusa. Hakika tumeongea mengi hapa na ni mazuri sana. Ukumbusho huu ni kwa ajili yetu sote tukiwa tunasherehekea sikukuu ya Noeli, Krismasi, lakini pia kuelekea kwenye sikukuu ya mwaka mpya ama kupokea mwaka 2025. Karibu tena kwa mara nyingine.
asante sana.